Kinachoendana na karne hii ya 20 na ngapi? Ya 21. Kwa hiyo hatutakwenda kibubububu. Tunaelewana? Na hii tunataka baadaye maboma akishakamilika kuweka misingi, viongozi wa kitaifa hapa lazima washuke. Ndugu zangu, ni gharama za ujenzi wa majengo haya tunakwenda kujenga kwenye kata zote 8. Gharama za ujenzi kwa hesabu za haraka haraka tulivyopitia ile bajeti tu kwa haraka haraka, kila jengo moja litagharimu milioni 80.
CCM oye! Kipanga oye! Anatosha toshi? Yupo hata ukuja? Yupo hata ukuja? Anakuja kwa nini? CCM oye!
CCM oye! Kwa hiyo majengo yetu haya litakapokamilika litagharimu zaidi ya milioni 80. Kwa hiyo kwa kata zetu zote 8 chukua milioni 80 mara ngapi? Mara 8, zaidi ya milioni 640. Dr. Samia akasema twende tukafanye hii kazi, tumheshimishe yeye, makofi mengi kwake. Sasa bwana, chama nacho kikatuletea mchoro. Tumeelewana eh? Chama kimetuletea mchoro. Na ni mchoro kweli kweli. Sawa eh? Kwa wale wenye macho makali nadhani mnaona, sio? Kutakuwa na ofisi kwanza za kawaida kawaida hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka utajidai. Kwa sababu ofisi hii ina feni, ofisi ina AC, ina kapeti chini, ina meza nzuri, ina choo cha mwenyekiti. Mwenyekiti anaweza akaamua tu siku zote akawa yeye shughuli zake ofisi ya chama, hamtii mtu ujinga, sio? Anafanya mizunguko yake jioni huko kwenye ofisi ya chama. Anasema mtu akimhitaji njoo ofisi ya chama, niko huku. Si ofisi bwana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa tuna ofisi ya mwenyekiti wa CCM kata pamoja na wenyekiti wenza wake, kwa maana yule wa jumuiya ya wazazi, ya vijana pamoja na UWT. Watatumia ofisi moja kubwa tu, kila kutakuwa na ofisi hiyo na meza zake, lakini kutakuwa na makabati kwa ajili ya makabrasha yao. Tunaelewana? Ni kiofisi hiki ambacho kinaonekanika hapa pembeni. Ofisi itakayofuata ni ofisi ya secretariat. Katibu wetu wa kata. Mzee utajidai sana. Utajidai sana. Itakuwa hii. Naeleweka vizuri eh? Au kila kata tutaleta mifuko 100. Mifuko 100 hii tutakayoleta ambayo ya awamu ya kwanza ni kwa ajili ya ufyatuaji wa matofali tu. Naeleweka vizuri eh? Kwa ajili ya ufyatuaji wa nini? Matofali. Matofali yako ya aina mbili. Yako ya nchi 5 na nchi ngapi? Na nchi 6. Kwa resho ya kawaida kabisa, mfuko mmoja tofali za nchi 5 tunaweza kutoa tofali 35. Na kama tofali ya nchi 6 tutatoa tofali 35. Na tofali za nchi 5 tunaweza kutoa tofali 40. Kwa hiyo mfuko wetu mmoja wastani utatoa kati ya tofali 35 mpaka 40. Mifuko 100 inatoa tofali ngapi? 3500 mpaka 4000. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mifuko yetu 100 tukipata tofali 3500 zitajenga, tukipata tofali 4000 zitafanya nini? Zitajenga. Naeleweka vizuri eh? Nimeshapiga hesabu tayari, msingi ule wa lile jengo, msingi wa lile jengo utatumia kati ya tofali 700 mpaka 1000 kwenye msingi. Itategemea na aina ya ardhi tuliyokuwa nayo. Kama ardhi yetu itakuwa ni flat, kwenye msingi kozi zetu zinakuwa kati ya kozi 3 mpaka 4. Tunaelewana eh? Kwa hiyo nimepiga hesabu kwa vyovyote vile itakavyokuwa, zikiwa kozi 3 zikiwa kozi 4, zitarenji kutoka matofali 700 mpaka 1000 kule kwenye msingi atakuwa amefanya nini?
Msingi umeenea. Kama tuna tofali 3500, tofali 1000 tukizitumia kwenye msingi zinabaki tofali ngapi? 2500. Tunanyanyua hilo boma mpaka hatua ya linta lote. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ofisi yetu kwa maana ya ujenzi ule wa lile boma, kwa hizi tofali kwanza, kama ni kitu cha kwanza ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa, tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza. Hata kama kuongeza tuongeza kidogo tu baadaye zile kozi mbili za juu ya nini? Ya boma. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza. Lakini mifuko hii 1500 tunatakiwa tuongeze mifuko 100 ili ifike 1000 na ngapi? 600, ili kila kata ipeleke mifuko mingapi? 200. Kwa hiyo tuna deni la mifuko hiyo 100 tu tunaitafuta ili ifike mifuko 1600. Mifuko 100 itakapokuja tukianza kufyatua tofali, mifuko 100 mingine tunahifadhi kwa ajili ya kwanza nini? Kujenga. Kwa mujibu wa taratibu za ujenzi, mfuko mmoja wa tofali kama za kulaza ni tofali 50. Kama za kusimamisha ni tofali 60. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kama una tofali 3500 unahitaji mifuko mingapi ya kujengea? Chukua 3500 gawanya kwa ngapi? Kwa 50. Kwa 50. Wewe katu 50, tuweke hesabu ya chini. 70 na ngapi? 70. Kwa hiyo mifuko 70, kama tofali hizi 3500 tunazo, tunahitaji mifuko 70 tu kwa ajili ya kujenga nini? Hilo boma.
Punguza baadhi ya kero. Ametusaidia sana kuweka vizuri na ilani ya Chama cha Mapinduzi kaisemea vizuri. Na kuja kwako natumaini bado utatuletea mambo mazuri zaidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunapokwenda kwenye uchaguzi wetu. Nisipoteze muda sana kwa sababu si mzungumzaji zaidi kwa kikao leo ni chako mheshimiwa, umewaita viongozi hawa wa kata Baleni ili wakusikie. Na sisi tutakuwa tupo vizuri ili ukituambia mapya uliyokuja nayo na kero zilizokuwepo, kama wenyewe watasema kwamba kuna kero hii imebakia, kwa sababu kero haziishi, isipokuwa tunapunguza punguza tu, kwa binadamu ndivyo tulivyo. Kwa hivyo mimi nasema nawashukuru sana. Mama Samia oye! Oye! Mama Samia safi!
Mimi kama navyosema sitaki kuongea maneno mengi, lakini watu wanasema hivi, ukipewa kidogo kama hujashukuru wewe hata fadhila kwa Mungu unakuwa huna. Lakini kuna mambo mengine nao mahusiano yakiwa mazuri, mheshimiwa, mambo mengine unayafanya kwa siri na yakionekana lazima mimi niyaseme. Na mtu ukimpenda basi hata fulana yake unavaa. Wale wasiyekupenda saa nyingine watauma, lakini Kipanga oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, utakumbuka kulikuwa na mambo kama mawili matatu. Uliniambia Mheshimiwa Diwani, kuna mambo yanatekelezeka, kuna mambo yanatekelezeka, lakini kuna watu wa Mwawani pamoja na kijiji cha Baleni, kaka, umefanya jambo kubwa sana, na nikwambie ule mradi na mkandarasi aliyekuwepo amefanya vigezo vyote kaka, vimekamilika. Mimi kaka nataka nikushukuru sana kwa hilo kaka yangu. Lakini hao watu wa Kifinge walikuwa kama ni watu waliotengwa, wanakaribia miaka 20 walikuwa wanapiga kelele na shule ya Mwawani, shule ya Mwawani, jambo ambalo haliwezekani kama jambo hilo litakuwa. Kaka yangu, ndugu yangu, waziri wangu, kupitia pesa za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. mama yetu Samia Suluhu, umefanya jambo kubwa, umetupiga milioni 404 zimetuzidi kichwa. Leo nataka nikwambie mheshimiwa, hata ukimuona mwenyekiti wangu amesadiki siku hizi hasemi, anajua jambo lake limefanyaje, limekuwa. Lakini nikwambie, ilikuwa na choo pale zahanati yetu ilikuwa haijakamilika, juzi imetupiga milioni 29, choo kinajengwa. Lakini pia kaka, ulitengeza ile barabara baada ya kutokea tope tope na nini, ukamwagiza mkuu wa wilaya, ukamwambia bwana, kule Lewani kuna maneno maneno. Nataka nikwambie mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja na anasema sako bako, yeye na mhandisi, kabla uchaguzi lami itapigwa kule ile udongo mweupe. Nikushukuru sana. Lakini nataka nikwambie mheshimiwa,